Tuwe na nini? Na maarifa, na Mungu atatusaidia. Ndio maana kuna wakati mwingine ukiwa mwombaji unaweza ukawa pengine unaendesha gari alafu ukahisi tu moyo mzito usisafiri na nini, unakuta ukibadilisha masaa umepona. Au wakati mwingine unamnyang'anya huyo dereva unaendesha wewe, unaikwepa ajali. Sijui unanielewa hapo? Maana hii wifi yako inatakiwa ifanye kazi vizuri kabisa, internet inafanya kazi. Sasa wewe nataka niwaambie, unataka kuangamia kwenye lipi? Kwenye dhambi au kukosa maarifa? Mungu atusaidie. Mimi naomba Mungu akapate kutusaidia katika yote. Wasiojenga na wakapate kujenga. Hii nimekupa hii mistari kwa hasira, sema amena. Yeah. Alafu ujifunze vile vile kuweka kaakiba. Ukishatoa fungu lako la 10 katika 100, 10,000 no matter what, iweke kwenye dumping in place, kwenye saving. Kwa sababu wewe unaweza wakati mwingine ukasema hapana, ukatumia hela zako zote kujenga na nini, sawa, lakini akikufika mambo na una benki, utauza hiyo nyumba kwa bei ya hasara. Jenga lakini kuwe na savings. Na hii savings Mungu amezungumza kabisa, ukajifunze kwa sisimizi. Walokole wanasema usihangaike ya kesho, kesho itajihangaikia yenyewe. Mungu anafanya kazi kwa kanuni. Kuna masuala ya rohoni na kuna masuala ya mwilini. Ukitaka maono ya mbinguni, ukitaka baraka na kwa kinga wachawi kwenye ulimwengu wa roho, hurobobo shodorobo unene. Lakini ukitaka mfuko wako uzungumze vizuri, you need understanding. Unahitaji hiki. Na uzuri kwa mtu wa rohoni, hata akiwa ana hela, kuna ujasiri anakuwa nao. Yaani Mungu anampa ganzi fulani la kutokuona yale mambo mazuri. Umkute muombaji kabisa, utakuta hapo anakula maharage, nyama mara moja kwa wiki na nini. Hata akimkuta mtu anakula mapiza na kwenda huko na huko hivi na hivi, hurabashataraba. Tumbo kwa chakula, chakula kwa tumbo, vyote vitatoka. Yaani kuna ganzi fulani inaingia na inawasaidia sana kuwalinda. Sijui unanielewa hapo? Yaani inakuwa kama umekula limao kupambana na corona. Sijui unanielewa hapo? Kuna ganzi fulani huwa na linatusaidia sana tusiwe na BP. Sijui unanielewa wana? Linatusaidia sana. Na wambea wengine huko njiani utakuta wameweka na kanga zao. Wako wapi waliosoma? Hivi hivi na hivi. Yaani unajaribu kuangalia baadhi ya watu walioshindwa maisha wanakuwa faraja kwako. Usiichukue hiyo, sema amina. Na ganzi aina yote isiwepo. Mungu atusaidie. Jenga nyumba, hurabashoturika baba. Sisi duniani ni wapitaji. Atajenga huyu. Usijaribu kutumia maandiko kuhalalisha udhaifu uliokuwa nao. Na ukikuta mtu yoyote anajaribu kuhalalisha udhaifu wake maandiko, muogope kama ukoma. Lazima ujenge. Lazima ufanye kazi. Uamke alfajiri na mapema. Uwe na malengo yako.